Kweli watu wa Mungu, mnanielewa? Hivi jaribu kuangalia, hebu angalia namna ulivyovaa ukapendeza, alafu Mungu unampelekea shilingi ngapi? Hivi kwa mfano umevaa suti ya 150,000, alafu Mungu unampelekea shilingi ngapi? Lazima tu ujitafakari, Mungu unampelekea shilingi ngapi? Ngoja nikwambie hivi, vijana huwa wana aina hii, wakikualika kuwa mgeni rasmi, ukitokea umevaa suti, wanaanza kusema angalia baba alivyovaa akapendeza, lazima hela tunayo. Namna muonekano wako lazima utatafsiri na matendo. Yaani unakuja hapo unapaki V8 yako alafu unaenda kuachia 10,000, haifanani. Mafuta yenyewe ya kukutoa nyumbani ya V8 ni shilingi ngapi? Si chini ya 100,000. Alafu mbele za Mungu unaweka nini? Wakati huna uhakika kama hiyo gari linakufikisha kanisani. Ni lazima tukae tutafsiri haya mambo, tuyaweke kwenye mizani, tuyapime. Lazima tuyapime. Ngoja nikwambie, toka nilivyojifunza kumtolea Mungu sadaka, hata magonjwa nyumbani yangu hakuna. Magonjwa nyumbani kwangu nishayasahau. Siku moja dogo nyumbani akaenda akala ma ice cream huko shuleni, akaanza kukohoa. Nikamwambia mke wangu achana naye. Nikamwambia achana naye kwa sababu moja, ninaelewa ninaye mzee wa siku, yeye ambaye anaachia uzima kwenye familia yangu. Lakini nilipoona anakohoa kohoa sana, nikamwambia mpeni tu kidogo, alafu usimalizie dozi. Kwa nini? Nisije nikafikiri dozi ndio imempona. Ninaye Mnazareti ambaye amenipa uzima kwenye maisha yangu. Elewa hizi kanuni. Ndio maana usipopeleka sadaka kwa miungu yenu inakutia ajali, alafu wanakuambia nenda nyumbani huko umepasahau. Hivi ninyi watu kweli, hiyo ni akili au ni shida pia? Yaani eti unapata ajali alafu anakuambia nenda kule ukazungumze vizuri, na wewe unaenda kabisa mwenye akili yako na msomi eti unaenda kutambika, umesaulika, unaenda kuitambikia miungu isiyoongea wakati yuko Mungu aliye hai. Kwa nini usiende madhabahuni? Ninaeleweka? Najua mmenuna. Hebu nipungie mkono namna hii, alafu smile kidogo, alafu cheke kidogo. Lazima ujue unaendaje kwa Bwana. Lazima ujue unaendaje kwa Bwana. Nasema hivi, ukiona unaleta sadaka isiyofaa magotini pa Bwana, ni heri hata usije, kwa sababu unawasha moto bure. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo inawezekana ukawasha moto na maombi yako yasisikiwe. Hakuna yoyote anayeweza kusema eti yani nimekosa sadaka. Ukiona umekosa sadaka kuja madhabahuni hauna sadaka na umekosa kabisa, ujue umefungwa na miungu ndio imekufunga ili usimtolee Mungu sadaka. Niliwatolea ushuhuda nikawaambia, dada mmoja akatolewa sadaka kuzimu shilingi milioni 1 na mashetani kabisa ya kwamba kuna mahali Bwana lazima akutoe, lazima Bwana akutoe, na wewe ukubali kujitoa uende magotini pa Bwana ukajitoe mahali ulipokaa hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay, dalili ya nne, tunaelekea kumaliza ili tuombe. Dalili ya nne, mtu anaota. Maana watu wengine wamechukulia ndoto kawaida. Leo nataka nikupe dalili kadhaa ambazo unazipata kwenye ndoto. Dalili ya nne, mtu anaota anakula vyakula ndotoni. Yaani ndo napiga msosi kweli kweli, manyama mengi. Hey. Wakati mwingine unaokula nao unawajua, wakati mwingine hauwajui, wakati mwingine haujawahi kuwaona. Mtu mmoja akaniambia nimeota nakula na watu hawana vichwa. Nikamwambia baba ulienda kuzimu. Nikamwambia wewe unashiriki kuzimu. Asilimia kubwa sana ya watakatifu wanaota wanakula. Na ninavyozungumza na wewe hivi leo, Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine wameota kuamkia leo wanakula. Nipungie mkono namna hii. Sasa elewa vyakula vya ndotoni tafsiri yake ni nini. Moja, wewe unahusika na matambiko ya miungu. Umehusika kwenye matambiko ya miungu. Cha kwanza unahusika kwenye matambiko ya miungu. Wewe unahusika kwenye matambiko ya miungu. Ishara ya pili, ukiona unaota unakula, ujue kuna ugonjwa umeurithi au utaurithi ambao ni ugonjwa unaotesa familia yako, ukoo wako, au asili ya jamii ulipo, na huo ugonjwa unatokana na matambiko.
Kama unaweza kuandika, andika namna hiyo. Kuna aina ya ugonjwa umeurithi au utaurithi. Inawezekana bado hujaanza kuumwa au utaurithi, lakini ni kwa sababu ya familia yako au asili yako au jamii iliyokuzunguka, na ugonjwa huo umetokana na matambiko. Ulishiriki chakula cha miungu kama nilivyofundisha jana. Wale wana wa Israeli walipofika Shitimu wakashirikiana na wale watu wa Moabu, wakala chakula cha sadaka ya miungu wakafa. Wakala chakula cha sadaka ya miungu wakafa, wakafa. Unaweza ukafa kiuchumi, unaweza ukafa kiibada, hauna moyo wa ibada. Ndio maana watakatifu wengi wakija ibadani ni mabubu. Haisee. Yaani mtu unafikiri huyu anaumwa, wewe umekuja kufanya nini ibadani? Huwezi kufungua kinywa hata kumwambia Yesu asante. Yesu, ngoja niwaambie watakatifu, kama mliwahi kufundishwa kwamba ukienda mbele za Mungu ukae kimya, umedanganywa. Nguvu ya kinywa chako kuongea ndiyo njia na ishara ya kukutanisha na Mungu. Mungu husikia neno, anasikia wazo tu ikiwa sio la kuomba. Yaani umesikia wazo labda hujaliingiza kwenye maombi, Mungu anaweza akasikia. Yaani unalo wazo hujalipeleka kwenye maombi, lakini ukiambiwa maombi, tafsiri yake matamko. Yaani nilikuwa ninatembea alafu ninaenda kanisani, wazo likanijia, hilo Mungu analisikia kwamba kuna wazo nilikuletea, Mungu analisikia. Nikifika mbele za Mungu, tafsiri yake lile wazo na download lile wazo nalipeleka mbele za mko mabaya ya kukuua, na unaota sasa, tafsiri yake na adhabu yake, unaweza ukakutana na kifo cha ghafla. Ndiyo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 2, Hesabu 25, kitabu cha Hesabu mpaka wa 4. Ni neno tulilisoma jana, wewe andika alafu utalipitia kwa muda wako. Pale ambako walikula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu wakafa. Dalili ya tano, kama unaandika andika. Dalili ya tano ni kuota umefungwa. Kuna watu wanaota wakiwa wamefungwa. Kuota umefungwa. Moja, inawezekana umefungiwa chumbani. Umeota umefungwa. Moja, inawezekana umefungiwa chumbani. Ghafla uliingia chumbani, mlango ukajiloki na hauwezi kutokea, hauoni. Hiyo ni ndoto, nasemea ndoto. Unatafuta mlango wa kutokea, hauoni. Hauoni ulikoingilia na kutokea ni wapi. Manake ukiona dalili hizo umefungwa. Wengine wanaota wamefungwa mikono kabisa, wengine wanaota wamefungwa miguu kabisa, wengine wanaota wako gerezani na anaona kabisa pameandikwa jina gereza. Wengine wanaota wako mashimoni. Mtu mmoja akaniambia, nimeota niko shimoni, nimejaa vumbi sehemu zote za mwili wangu, halafu nikawa ninakohoa kule ndani ya shimo. Na hapo hapo yule mtu alikuwa na ugonjwa wa athma, nikamwambia ugonjwa. Kwa hiyo mwilini ukimwona anatembea, anakohoa, anabanwa kifua, kumbe ni matokeo ya chakula anachokula kuzimu. Wako watu wanaota hizo ndoto na wamechukulia kawaida. Huyo mtu amefungwa kwa sadaka. Ukiona umeomba na mtu mara moja, mara mbili, ghafla akapotea, ujue miungu imemkimbiza. Ikiwezekana mfuatilie kama Bwana atakwambia, lakini kama Bwana hatakwambia achana naye. Mwingine unakuta ni maajenti hayajataka kuondoka kwenye kazi. Wako watu wengine hapo wamepotezwa, lakini ni vyombo. Tafsiri yake ni nini? Sadaka zilizotolewa za kuwafunga zinakuwa na nguvu. Wakati mwingine kwa sababu sisi tunapendana, tunataka tuwe na ushirika na twende mbinguni wote. Ukiona mtu amefungwa kwa sadaka, inawezekana hata we mwenyewe ukatoa sadaka. Ule mstari wa 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu waliofichwa kwenye mashimo, ni watu walioko magerezani, ni watu ambao wameondolewa kwenye hatima zao. Ukisoma vizuri unakutana vitu hivyo. Maandiko yanasema hakuna asemaye rudisha. Hakuna asemaye rudisha. Nini? Mtu amefungwa, yuko kwenye gereza, yuko kwenye mashimo. Wengine ni mawindo.
Anakaribia kufungwa, yuko kwenye kuwindwa, adui anamfuatilia mahali alipo. Ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa nini wanatekwa? Hawa watu wamefungwa kwa sadaka wasiweze kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi ya 88 mstari wa 3 na wa 6, mstari wa 3 mpaka wa 6, maandiko yanaonyesha mtu huyu kuwa na maisha ya taabu. Anasemaje?
Biblia inasema, maana nafsi yangu imeshiba taabu,
Ehe. Nafsi yangu imeshiba taabu,
na uhai wangu umekaribia kuzimu.
na uhai wangu umekaribia kuzimu.
Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
Yaani nimehesabiwa nafanana hata kama watu waliokufa vile. Yaani maisha ninayoyaishi, haya mambo ni dalili za mwilini. Yaani mtu anaishi maisha kama vile amekufa. Yaani hana tofauti. Watu wakimwangalia anasema, huyu si bora angekufa tu akapumzika. Hamjawahi kusikia maneno ya namna hiyo? Tafsiri yake ni nini? Huyu mtu amefananishwa na waliokufa. Yaani namna huyu anavyoteseka, si angekufa tu akapumzika. Nani kakwambia mtu akifa anapumzika? Inawezekana ukafa ndo ukaenda motoni. Kuna kupumzika hapo? Sema hapana. Kuna kupumzika hapo? Ehe.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Ni kitendo cha mwilini. Kila unaenda kumwambia hakusaidii, hakusaidii. Unamwambia ninataka msaada eneo fulani, hausaidiwi. Umekuwa mtu asiye na msaada. Hii ni dalili ya mtu kuwa amefungwa. Ukienda kwenye ofisi kusikilizwa, hawakusikii. Inawezekana ukaenda mahali una elimu yako kabisa, unaenda mahali unataka upate kazi, ukienda wanakuambia tutakuita na ndio huitwi tena. Tafsiri yake ni nini? Hausikilizwi. Ehe.
Miongoni mwao waliokufa
Miongoni mwao waliokufa imetupwa.
imetupwa.
Angalia kitu cha ajabu. Siku moja nikakaa mahali nikaenda ibadani, alafu nasikia mtu eti anakoroma ibadani. Nikawa ninasikia hasira kwamba nitoke nikamchape kibao nini huyu mtu. Yaani huko ibadani mbele za Mungu tuna matatizo, tumwambie Bwana unasinzia. Yaani namna ninavyozungumza namna hii kwa sauti hii kubwa na bado mtu anasinzia, huo ni uteka. Maandiko yanasema katika nchi yao nitamwaga roho ya usingizi. Kwa hiyo inawezekana unakaa nyumba iliyomwagwa na roho ya usingizi, kwamba wote wanaokaa hapa watasinzia kama nguruwe. Hivi nguruwe wanasinzia? Ah, sawa, kwa namna hiyo. Hebu nipungie mkono namna hii. Yaani unajiuliza maswali, hivi huyu mtu kweli hayuko ibadani anasinzia level hii? Huyo mtu amefungwa kwa sadaka. Na kelele zote hizi na kisauti hiki ambacho ninacho cha kupasua, lakini mtu baada anasinzia. Hem, sema hapo kuna shida. Hem, sema hapo kuna shida. Hem, sema hapo kuna shida. Hem, sema hapo pana shida. Dalili ya sita, kama unaandika dalili ya sita, na leo nitaishia kwenye hizi dalili sita ili tuende kuomba. Hem, sema ili tuombe. Hem, sema leo kieleweke. Hem, sema leo kieleweke. Yaani unajua nikianza kusikia kuomba huwa najiandaa jiandaa roho kama vile nipige gym vile, maana kuomba lazima vitu vitokee. Yaani ukiona mtu unaambiwa kuomba alafu anakasirika, ujue huyo hajui anachokiomba. Mimi nikianza kusikia kuomba nasikia nirukeruke vile, maana naenda kuonana na Baba, naenda kumwambia Baba, naenda kumwambia yeye anayeweza, naenda kumwambia yeye muweza wa kila kitu. Dalili ya sita, dalili ya sita unaweza ukaandika namna hii. Dalili ya sita, dalili ya sita, mtu huyu anakutwa na matukio ya kujirudia rudia yanayomuumiza na kumtesa kwenye maisha yake. Anakutana na matukio ya kujirudia rudia ambao yanamtesa na kumuumiza kwenye maisha yake. Inawezekana kuna majira yakifika mwezi fulani au siku kadhaa au siku fulani zikifika, huyu mtu anapatwa na tukio, na lile tukio likishampata linamuumiza sana na linamtesa, alafu baada ya hapo linapotea, ila mwaka mwingine tatizo lile lile linajirudia.
Nilitoa ushuhuda hapa, nafikiri ni Jumapili, nikasema mwinjilisti mmoja alishuhudia akasema ilikuwa kila ikifika mwezi wa 9 kila mwaka kwenye familia yao lazima wazike mtu. Sasa sijajua nilitoa hapa au nilitoa kanisa lingine, lakini nilisema hili jambo ni lazima wazike mtu, na anayezikwa ni watoto wa kiume tu. Sasa muda umefika wa kwake na yeye anatakiwa afe. Ilipofika mwezi wa 7 anaona dalili, mbona kama nina dalili za kutaka kufa, na ni mwinjilisti. Akawaita wana maombi, akamwambia ninaona dalili zilizowapata ndugu zangu wote, na mimi kama vile hizi dalili zina, amtume mtu akuombee, sio wewe uishi kwa mategemeo ya kutaka kuombewa na we kinywa unacho. Mimi ninachokiomba nimekitoa wapi? Manake nilizatiti nikaamua kwamba natakiwa nifanye, na wewe inawezekana ukafanya. Sinaeleweka, sinaeleweka kabisa. Wewe ujawa na hasira. Ilipofika mwezi wa 9, yeye kwa sababu ni mwinjilisti akapata huduma, akasafiri kwenda kwenye huduma. Alikoenda ikawa hakuna mtandao, na majira yale yale na siku zile zile za mtu kufa kwao zikafika. Ghafla akatokea mtu mmoja ndugu yao kutokea kule Dar es Salaam, akatuma taarifa akasema, jamani, mwinjilisti fulani yeye yuko Arusha amefariki. Watu wakaanza kulia, wakaanza kulia jamani, wakalia, mwinjilisti wetu, mwinjilisti wetu, usharikani mahali alikokuwa. Wakaenda mpaka nyumbani wakaomboleza. Siku ya kwanza, siku ya pili, watu wameshachangisha michango ya kutosha. Siku mbili wapo pale nyumbani, mwinjilisti amekufa. Kumbe yule mwinjilisti hajafa, mahali alipo hakuna mtandao. Mke wa watu, mke wake ameshajifunga kama ni mjane sasa, amejifunga kinaitwaje sijui, mimi sielewi Kiswahili kinaitwaje, mimi sijui, nitakuja kuambia Kihaya bure. Kwa hiyo amejifunga, mama watu analia. Mwinjilisti ghafla anatokea, mbaba watu anatoka kwenye huduma na kabegi kake, watu wakakimbia, wanasema huu ni mzimu. Kumbe mbaba watu ndo katokea. Siku zilipofika, lazima kwenye yale malango kuwepo na matanga. Wakamua mtu ambaye hajafa. Zaburi inasemaje? Utashushwa kuzimu ungali bado unaishi. Ni Zaburi ya ngapi hivi? Utashushwa kuzimu ungali bado unaishi. Wakampeleka kwa wafu wakati bado hajafa. Kitu gani kilichokuwa kinadaika pale? Ni madhabahu. Ardhi ya kwao ilikuwa inayataka matanga, kwa sababu ilikuwa inamisi mwaka. Inawezekanaje ukapita mwaka bila matanga? Yaani kuna watu hapa ardhi yao inamisi kuzika kila mwaka, na wewe umechukulia kawaida. Nataka niseme na wewe usipovishughulikia ujue zamu yako inakuja. Mbona kama watu wanashangaa? Mnipungie. Nasema hivi, ni lazima tuambie ukweli ili muondoke huko kwenye mateso. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya sita. Ni matukio yanayojirudia rudia. Nikakutana na mtu mmoja, ni binti. Kila ikifika siku za kutumika kwake, jamani, itatoka damu nyingi nyingi nyingi. Yaani wanasema hivi, kama umekata bucha. Lakini kitu gani kilikuwa kinafanyika pale? Na ilikuwa inatokea mara moja kwa mwaka, lazima itokee, na inakaa kwa kipindi kirefu. Kitu gani kilikuwa kinahitajika pale? Sadaka yake kwa miungu. Na miungu iko serious. Usipoitolea sadaka, usipoitolea sadaka inakudai. Na Mungu vile vile, usipomtolea Mungu sadaka anakudai. Akiona hujaileta sadaka, anaweza akaruhusu ugonjwa kwako ili sadaka ile itoke. Adhabu ni zile zile za rohoni. Watu wa Mungu, naeleweka? Watu wa Mungu, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio lazima litokee, kama si kwako ni kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu, lakini kuna tukio lazima litokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka watu wa Mungu? Ni lazima kuna tukio lazima litoka. Ni nini cha kufanya? Andika. Atufundishi tu alafu tuviache hivi hivi.
Nini ni cha kufanya? Andika. Jambo la kwanza, lazima uombe rehema na toba ya kina. Lazima uombe rehema na toba ya kina. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 20. Hayo ni maandiko, ndo kitu cha kufanya. Sasa ninataka tuende kwenye maombi, nasikia upako wa kuomba. Hilo ndo jambo la kwanza la kufanya. Jambo la pili, lazima uondoe agano la mauti ulioagana nao kwa sadaka. Hata kama wewe kufanya, lazima uondoe agano la mauti uliloagana nalo kwa sadaka, hata kama wewe kufanya. Hivi ni vitu vimoja muhimu sana. Ila sasa kuna wengine baada hawajataka kuiacha miungu yao, wanakaa kama vile hayawahusu. Lakini nataka nikwambie, vitafute sana hivi vitu, vitakusaidia. Labda kama hauna mpango wa kwenda mbinguni, au kama una mpango wa kwenda mbinguni, basi utaenda umechoka sana kabisa. Kitabu cha Isaya 28 ule mstari wa 18 anasema, na agano la mauti mlioagana nalo litabadilika, litabatilika, manake litaondolewa. Ndicho kitabu cha Isaya 28 ule mstari wa 18. Unaweza ukanisomea eh? Hebu nisomee watu wasikie vizuri hapo.
Na agano lenu,
Na agano lenu ni la kwenu, na agano lenu
mliloagana na mauti
mliloagana na mauti
litabatilika.
Litabatilika.
Tena mapatano yenu,
Tena mapatano yenu, manake viapo vyenu, manake maneno yenu,
mliyopatana na kuzimu,
mliopatana na kuzimu Hayatasimama.
hayatasimama. Pigo lifurikalo
Pigo litakalofurika
litakapopita,
litakapopita,
ndipo ninyi
ndipo ni lazima Bwana akapitishe pigo la kwenda kuharibu kila aina ya maagano yenu, maagano yenu, maagano yenu. Ninaeleweka kanisa? Ninaeleweka kanisa? Ni lazima hilo agano uliondoe, lazima hilo agano uliondoe. Jipatanishe na kafara ya msalaba wa Yesu. Jipatanishe na kafara ya msalaba wa Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Warumi 5 9 mpaka 10. Jipatanishe na kafara ya Yesu Kristo msalabani. Hii ndiyo itakayokupa neema ya kuviendea viti vilivyokamata nafsi yako, kuviendea viti vilivyoruhusu mauti, kuviendea viti ambavyo vimekufunga kwa kafara. Maana kafara ya Yesu ndiyo itakaoenda kukuwakilisha kwamba wewe una nguvu na umetolewa sadaka na Bwana kuliko sadaka nyingine yoyote. Wakati zenyewe zinaona kuchinja mbuzi, zinaona kuku, zinaona kondoo, anatokea yeye Mnazareti kama kafara yenye thamani kuliko thamani yoyote. Kwa hiyo ni lazima ujipatanishe na hiyo kafara ili uweze kuondolewa. Anasemaje?
Biblia inasema hivi:
Basi zaidi sana
kiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
mkiisha kuhesabiwa haki, mkiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, katika sadaka yake, katika kafara yake. Maana kalipochinjwa ilitoka damu, na hiyo ndiyo damu inayoenda kukuhesabia haki, mtu wa Bwana.
Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye, tutaokolewa na kufa kwa yeye, tutaokolewa na ajali kwa yeye, tunaokolewa na watoto wetu kuwa wavuta bangi kwa yeye, tunaokolewa na uzao wetu kuishi matatizo kwa yeye, tutaokolewa na kukosa moyo wa ibada katika yeye. Ehe.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
Kwa maana tulipokuwa adui
tulipatanishwa na Mungu
tulipatanishwa na Mungu
kwa mauti ya mwana wake.
Kwa mauti ya mwana wake, kwa mauti ya mwana wake, kwa mauti ya Yesu Kristo msalabani tulipatanishwa, tulikombolewa kwa mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Wakati tulikuwa tukipita kwenye matatizo, naomba niseme na wewe mtakatifu wa Bwana, ikiwa kuna jambo ulikuwa unalipitia hauna majibu nayo, umeshapewa silaha za kutosha. Manake kama ni ugonjwa tayari unayo dawa ambayo ni dawa ya kumaliza kila kitu. Katika hayo yote na madhara ambayo tumeyaona, tunayo damu. Ehe.
Zaidi sana, baada ya kupatanishwa,
Zaidi sana, baada ya kupatanishwa
tukaokolewa katika uzima wake.
Tukaokolewa katika uzima wake. Sema nikaokolewa katika uzima wake.
Nikaokolewa katika uzima.
Sema nikaokolewa katika uzima wake.
Nikaokolewa katika uzima.
Sema nikaokolewa katika uzima wake.
Nikaokolewa katika
Katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Simama mahali ulipo. Kamata bahasha yako. Kamata bahasha yako. Kama kuna mtu ana bahasha ndiye amekuja leo, naomba unyanyue mkono wako ulete. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Kama kuna mtu hajaweka sadaka yake tayari, nyanyua mkono juu wakupe bahasha. Tunataka tumalize hiki kitu chapu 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 chapu. Na hizi ni ishara zinaenda kutokea kwenye madhabahu. Omba sasa kwa ajili ya sadaka yako. Anza kuinenea hapo ulipo, anza kuinenea. Na miungu imeshaelewa kwamba mnaenda kukombolewa. Miungu imeshajua kwamba watu wanarudi kwenye nafasi zao. Anza kuomba mahali ulipo hapo. Anza kuomba mahali ulipo. Isemeshe hii sadaka, iambie hii sadaka ya kwamba hii sadaka naweka maisha yangu, ya kwamba hii sadaka naweka ule ugonjwa unaonitesa, ya kwamba hii sadaka naweka tatizo hili. Weka, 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 weka. Wakati huo ukijua kwamba umetumia sadaka kiasi gani ambazo umepeleka mahospitalini, na ile huwa ni sadaka, lakini kwa Bwana unaweza ukaleta zaidi. Omba we kwa njia ya sadaka, mwambie kila ambacho umekiona. Omba. Jesus. Sandalibosiki. Retekenkensemoriasiki. Na watoto wote, asibaki mtu, asibaki mtu. Nifungie milango, asikae mtu nje. Watu wote waingie ndani. Tunataka tukutane na Bwana. Labda kama mtu hahusiki na ibada hii, labda kama mtu hahusiki na ibada hii, ila unahusika na ibada hii, njoo kwa nyakati hizi. Hata kama mtoto anasumbua, ingia naye ndani. Tunataka tukutane na Bwana saa hii. Karaboshaka sataya bosiki yapakora shandarabosaya ratakoreboshekeriasini randoko posata ya bosiki yakata ya mori ya mashanda ratakandorobosiki hariaboshanda rabokoriaboshaka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,